Mdahalo wa kurejeshwa kwa viboko shuleni umeendelea kuzua hisia kali, baadhi ya wazazi wakionekana kuunga mkono hoja hiyo, huku katibu wa muungano wa walimu KNUT Wilson Sossion akipinga kurejeshwa kwa adhabu hiyo.
Ni katika hafla ya kutoa hundi la shilingi milioni 11 kwa wanafunzi wasiojiweza kwa kuwalipia karo eneo bunge la Kisauni, ambapo wazazi walionekana kushabikia mdahalo wa kurejeshwa kwa viboko shuleni.
Mimi nasema kiboko kirudi. Sisi kama Waislamu tumeambiwa, hata mtume wetu alivyoambiwa asome alibanwa. Kwa hivyo lazima uadhibiwe. Sisi tulichapwa, hatukufa, na ndio ilitupa heshima. Watoto siku hizi hawana heshima kwa sababu hawachapwi.
Mimi shule nilikuwa naamka usiku kwa maana nilikuwa naogopa kiboko, lakini wakati huu kiboko imeondolewa shule, ndio unaona sasa mambo hapa wakali kwanza,
Hata ukikumbuka tukiwa secondary school, mwalimu wa kawaida alikuwa haruhusiwi kukuchapa, lakini ikiwa umefanya makosa, kuna disciplinary teacher au utapata deputy principal wa shule au headmaster peke yake ndo anaweza kukuadhibu. So inaweza kuletwa katika mipangilio fulani kuhakikisha sio kila mwalimu anaweza kuadhibu mtoto yule, lakini kama kuna kosa ambalo linastahili adhabu fulani, then labda liweze kuwa escalated kwa yule mwalimu muhusika. Na ikiwa pengine ni mtoto yuko boarding school, wanaweza kupa punishment fulani, labda instead umefanya makosa, badala ya kuchapwa, kuna shamba la shule, unaweza kupelekwa pale ukaambiwa hapa lazima ulime kutoka hapa mpaka pale, au upelekwe pale uweze kufyeka hapa mpaka pale. Haya yote yanaweza kuchangia kuhakikisha mtoto yule ile discipline ambayo inatakikana inaweza kupatikana.
Wote hao wakikariri kuwa viboko hubadili nidhamu ya wanafunzi, ila wadau katika sekta ya elimu akiwemo Wilson Sossion, katibu wa muungano wa walimu nchini KNUT, umepinga hoja hiyo.
maana wazazi wengine nyumbani hawana nafasi ya nidhamu, lakini mtoto anapoenda shule achapwe, si apigwe, achapwe. Kuna tofauti ya kupiga na kuchapa. Kuchapa na lugha yetu hapa pwani inaitwa Kisugu discipline.
Wanaopinga wamekariri kuwa ipo njia tofauti ya kubadili mienendo ya wanafunzi, na njia mojawapo ya kuafiki hilo ni kuondolewa kwa shule za mabweni, ambapo mikasa ya moto na masuala ya utumizi wa mihadarati imekuwa ikiripotiwa, mtazamo ambao unapingwa vikali na baadhi yao.
Shule ukisikia leo ambazo zina perform vizuri sana katika Jamhuri ya Kenya ni boarding schools. All the national schools ambazo tuko nazo ni shule za boarding schools. Kwa hivyo shule zile zinamfanya mtoto kwanza anajielewa, anaanza kuwa independent, anaweza kuoperate kama yeye bila kutegemea mzazi na akajipanga. Ukimpatia pocket money, anajua pocket money nataka niitumie kuanzia tarehe 1 mpaka shule itakapokuwa tuna break for midterm. Kwa hivyo inaleta discipline fulani kwa watoto, inaleta ile independence kwa watoto wetu, inawapatia ile free thinking, inawafungua kuwa tunaweza kuwa sisi tukaishi kivyetu bila wazazi wetu na maisha yakaendelea. Kwa hivyo.
Zaidi ya wanafunzi 2000 walinufaika na kupigwa jeki kwa mpango huu unaolenga kubadili sura ya eneo bunge la Kisauni, huku wazazi wakiomba kujikakamua ili kuhakikisha kuwa wamekamilisha karo mapema licha ya changamoto ibuka kama vile COVID-19 na uchochole. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.